Alright, mambo ni gani bana? Hii ni Digital Info ya PMTV na ninapewa nguvu na PMBet, ambapo utofauti wa PMBet na makampuni mengine ya kubashiri ni kwamba ukiachilia mbali pesa unayoipata kutoka kwenye mkeka wako ulioutengeneza, una uwezo wa kuingia kwenye promotion ya Super Royal Sports, ambapo kwenye hiyo promotion una uwezo wa kujishindia gari kila baada ya wiki 5, na gari hiyo ni aina ya IST. So cha kufanya wewe jisajili tu kupitia pmbet.co.tz ucheze kiustaarabu. Vigezo na masharti kuzingatiwa na hairuhusiwi kucheza chini ya umri wa miaka 18. Baada ya kutangazwa rasmi tarehe ya ujio wa albamu ya kwake DMX Let Us Pray Chapter X itakayotoka Disemba 13 mwaka huu, Snoop Dogg pia yeye ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa tarehe hiyo hiyo Disemba 13 yeye ataachia albamu yake pamoja na Dre itakayoitwa Missionary iliyotengenezwa chini ya producer Dr. Dre. Kutokana na kwamba albamu hizi zinatoka siku moja ya Disemba 13, mashabiki wanajiuliza maswali mengi. Je, ni albamu gani ambayo itakuwa ni heavyweight na itafanya vizuri kati ya DMX Let Us Pray Chapter X au ya Missionary ambayo imeifanya Snoop Dogg pamoja na Dr. Dre? Let me know kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment PMTV2 kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Ted Bernard, natumia TedB_TZ.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.